Zamani. Eti kwa nini umebadilika? Kwa nini? Ulikuwa na tabia njema, sasa umebadilika kwa nini? Ulikuwa mtii kwa wazazi, sasa umebadilika kwa nini? Ulikuwa unasoma kwa bidii, sasa umeacha kwa nini? Ulikuwa mwombaji mzuri, sasa umeacha kwa nini? Mlifunga ndoa kwa furaha, sasa mmeachana kwa nini? Nakumbuka ulikuwa mtu mzuri, sasa umebadilika kwa nini? Kwa nini?
Hivi kwa nini?
Hivi kwa nini
Tuulizane kwa nini?
yametokea hayo?
Hivi kwa nini?
Uko hivyo ulivyo,
Nauliza kwa nini?
jiulize sababu nini?
Tukijua sababu tutaweza kutatua tatizo.
Siku hizi kanisani hatukuoni, na nyumbani kwako unarudi saa 8 usiku. Familia yako huijali, umemwacha Mungu, eti unakula dunia. Nani amekudanganya we? Dunia itakumeza. Jiulize kwa nini uko hivyo. Tafakari wapi ulipoanguka ukatubu. Tafuta sababu.
Tukijua sababu tutaweza kutatua tatizo.
Ulikuwa mtoaji mzuri, ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa unasaidia yatima, lakini sasa kwa nini umeacha? Ulikuwa unahubiri injili ya kweli, ulifundisha mafundisho ya kweli, hukutaka wakusifie, lakini sasa kwa nini unapenda pesa kuliko Mungu? Hamu ya kuhubiri imepotea, nguvu za Mungu zimetoweka, zimebaki hadithi tupu. Zamani nilihubiri, watu waliokoka. Zamani niliombea, watu wakapona. Yako wapi matendo ya zamani uliyoyafanya ukiwa na nguvu za Mungu? Jiulize,
Hivi kwa nini?
umebadilika.
Tuulizane kwa nini?
Ni swali muhimu, kwa nini?
Hivi kwa nini?
Tupeane majibu,
Nauliza kwa nini?
tukijua sababu tutaweza.
Tukijua sababu tutaweza kutatua tatizo.
Daudi alipomwasi Mungu alijiuliza kwa nini, alijutia makosa yake na kutubu mbele za Mungu akasamehewa. Nawe tubu leo, umrudie Mungu, usiridhike na hali hiyo, jiulize kwa